Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi. Dodoma Media College, Media for Development. Piga simu namba.
Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2021. Ni wakati mwingine tena ambao tumekutana kuweza kujuzana yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kutufikia siku hapa leo, na hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Karibu sasa tuweze kujuza yale ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti siku hapa leo. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, ambaye ameweza kusimama nyuma ya kamera anaitwa Fadhili Komba. Karibu tuwe sote kuweza kujua yapi ambayo yameweza kuandikwa siku hapa leo. Moja kwa moja ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikianza kutazama hapa, limeandika maonesho na 8 2021 ya futo, habari utakuta katika ukurasa wa 3. EU yatoa bilioni 8 mradi wa Migebuka dagaa, habari katika ukurasa wa 2. Askofu Gwajima asema wasiona mafanikio ya JPM ni wagonjwa, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Zanzibar kuanza kutumia EFD Aprili, habari hii utakuta ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Mwakilishi ACT Wazalendo asifu kasi ya mawaziri SMZ, habari katika ukurasa wa 19. Kandarasi barabara ya mwendokasi Amkera DC, habari ndani ya gazeti hili la gwiji la habari Habari Leo, gwiji la habari Tanzania limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo siku ya pa leo. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika viongozi wafikishwa tume ya maadili, habari katika ukurasa wa 2. Spika Zuberi awalisha kiapo wajumbe wapya, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Ndugulile sina urafiki na kazi, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Zanzibar Leo utaweza kuikuta imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, limeandika agizo la JPM lapeleka neema sekta ya uvuvi Tanzania, Tanzania rasmi kunufaika mradi wa bilioni 8, wavuvi wa dagaa Migebuka wanahusa utajiri, habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi afya Maalim Seif ameweza kueleza hapo, utaikuta katika ukurasa wa 2 habari hiyo. Serikali yafuta maonesho 88, habari katika ukurasa wa 2 mwaka 2021, habari hiyo utaikuta ndani ya gazeti la Jiji. Ni majonzi maziko ya mhariri wa la Jiji. Albamu ya Darasa fikisha wasikilizaji milioni 138, habari ya burudani hiyo katika gazeti hili la Jiji. Arcado Ntagazwa afariki dunia, habari ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Mwananchi limeweza kuandika madaktari watoa mbinu kuikabili nimonia, habari hii imeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Mwananchi. Dr. Mwinyi, uchumi wa bluu kuwa mkombozi Zanzibar. Kilio cha gharama za bando chatua bungeni CRA CCC, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Mwananchi. Maonesho ya 88 yafutwa, moja kati ya habari ambazo zimeweza kuandikwa ndani ya vichwa vingi vya habari vya magazeti siku ya hapa ya leo. Wadau waingia hofu ukaguzi magari TBS, habari hii ndani ya gazeti la Mwananchi. Wabunge waibana serikali na kilimo, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Msomi anayepata ujira kwa huduma ya choo, habari hii utaikuta ndani ya gazeti la Mwananchi ukurasa wa 22, habari imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeweza kuandika vifo vigogo vya zua hofu, habari katika ukurasa wa 2. Gwajima awarukia wanaombeza Magufuli, habari katika ukurasa wa 3. Rais akemea walioeneza ugonjwa wa Maalim Seif, habari katika ukurasa wa 2 na 4. AS Vita yaitisha Simba, habari katika ukurasa wa 24, habari ya michezo hiyo. Serikali yaeleza sababu kufuta 88 mwaka huu, habari katika ukurasa wa 2. Wanafunzi 7400 bado hawajaripoti kidato cha kwanza, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii utaweza kuta imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa, na hizi ni picha za baadhi ya vigogo ambao wameweza kufariki dunia hivi karibuni kama ambavyo wanaonekana hapa ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Mbunge ajitosa kilio bei za vifurushi simu, ashangazwa gharama kuongezeka bila wananchi kutaarifiwa. Makato ya miamala nayo yashtukiwa, serikali ishauriwa kuingilia kati sakata hilo. Habari katika ukurasa wa 4. Mfumo wa ukusanyaji kodi TRA wakosolewa bungeni. Habari katika ukurasa wa 4 na gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Elimu bila malipo yasababisha uhaba wa madawati. Habari hii ndani ya gazeti hili la Majira. Washikiliwa kwa tuhuma za kumuozesha mwanafunzi. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Majira limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Na hapa habari picha inaonyesha naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson akizungumza na ugeni kutoka chuo cha elimu ya biashara CBE jijini Dar es Salaam, wakiongozwa na mkuu wa chuo Profesa Emmanuel Mjema ulipomtembelea jana ofisini kwake jijini Dodoma. Habari hii ndani ya gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania limeweza kuandika Askofu Gwajima wakata Ngebe wanaosema JPM hajafanya kitu. Habari hii ndani ya gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Waendesha bodaboda wafurahia uwepo wa Rais Magufuli. Habari katika ukurasa wa 6 na gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania. Ras Kunenge wataka watendaji serikali za mitaa kuwajibika. Serikali yasema haijazuia kampuni binafsi kununua kokoa kwa wakulima. Habari katika ukurasa wa 2. Mkakati wa vyuo kuzalisha wafanyabiashara utasaidia kukuza uchumi. Mbunge Chikota ataja mwarobaini uongezaji thamani zao la korosho. Habari katika ukurasa wa 2. Halmashauri 79 zatoa mikopo kwa 100%. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali kutangaza zabuni kufikisha mawasiliano vijiji 206. Habari katika ukurasa wa 2 na gazeti la Tanzania Fahari ya Tanzania. Serikali kwa ajili ya watumishi wapya, idadi imeweza kutajwa hapa 12476 sekta ya afya. Habari katika ukurasa wa 7. Waziri Biteko aitaka bodi ya GST kujitathmini. Habari utakuta katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Tanzania Fahari ya Tanzania. Gazeti Fahari Yetu kimbilio la wananchi limeandika bodaboda tunafanya kazi kwa raha, uongozi wa Magufuli. Habari hii ndani ya gazeti la Tanzania Fahari Yetu kimbilio la wananchi imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Askofu Gwajima walipua wasioona mafanikio miaka 5 ya JPM. Habari katika ukurasa wa 7 utaweza kuikuta imeandikwa sekta ya afya kwa ajili ya watumishi wapya 12476. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Habari nyingine zimeweza kuandikwa hapa, waliokuwa askari polisi wakili mashtaka kumteka kumwomba rushwa mfanyabiashara. Habari katika ukurasa wa 6. Viongozi wa Kiislamu wametakiwa kudumisha amani kwa waumini wao. Habari katika ukurasa wa 5. Mbunge afukuzwa kwa kukataa kuvaa tai akiita kitanzi cha mkoloni. Habari katika ukurasa wa 8 na gazeti hili la Fahari Yetu kimbilio na wananchi. Wahamiaji haramu kutoka mataifa 28 zaidi ya 568 wakamatwa Kilimanjaro. Habari katika ukurasa wa 5 ya gazeti Fahari Yetu kimbilio la wananchi. Gazeti Jamvi la Habari, kazi inaendelea na JPM, ujenzi SGR da Moro wafikia 90%. Habari hii ndani ya Jamvi la Habari gazeti imeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Serikali yafuta maonesho ya 8 2021. Habari katika ukurasa wa 4, yaelekeza fedha za maonesho zitumike kuimarisha huduma za ugani. Gondo ya charuka ujenzi chini ya kiwango barabara mwendokasi Mbagala. Habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti Jamvi la Habari. Kata 74 kufikiwa na huduma ya mawasiliano karibuni. Habari katika ukurasa wa 5. Habari nyingine zimeweza kuandikwa hapa, michezo kimataifa pamoja na masuala mazima ya burudani tutaweza kukuta inaweza kuandikwa ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari siku hapa ya leo kama ambavyo linaonekana hapa. Sasa tugeukie magazeti yaliyoweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Na gazeti la Mwanasoka leo Alhamisi, Mpira Pesa limeweza kuandika hamtoamini, Simba watamba kwa bandoa AS Vita kwao, wachezaji wa hapa kufia uwanjani, Mwinyi Zahera Vita wanakufa mapema tu, mechi ya Azam yamfungua macho Gomez. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanasoka leo Alhamisi. Meddie Kagere atamba moto ni ule ule. Gazeti la Mwanasoka limeweza kuandika undani wa taarifa hizo ambazo zimeweza kuonekana huko katika upande wa michezo. Hapa gazeti hili limeweza kupambwa na taarifa hizo. Gazeti la Sport Extra leo Alhamisi limeweza kuandika Gomez afanyia surprise AS Vita, afumua kikosi, abrudisha Erasto Nyoni Onyango, Wakongo waingia mchecheto, Yanga ifuata Mbeya City full mziki, Saido abaki da apewa program maalum, Sarpong arudi na kasi hatari Yanga, Ndayiragije bye bye Taifa Stars, AS Vita Simba hii hatari sana, wataja Chama Mkude ndio wa kuogopwa. Habari hii na gazeti la Sport Extra limeweza kuandika uzuri na undani wa taarifa zote hizo za michezo kama ambavyo zinaonekana hapa. Gazeti la Mwanaspoti na ndo ambalo nahitimisha nalo hapa, kata kiu ya michezo na burudani live kutoka Kongo, Mkude Nyoni wateka show Wamduaza Gomez auliza walikuwa wapi kwani vita waleta figisu kambi ya Simba. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lwandamina aliamsha upya apiga mkwara Mzambia huyo baada ya kuibania Simba alitamba. Habari katika ukurasa wa pili. Fiston asema nipeni Saido, Mourinho amjaza upepo Kana. Habari katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Hapa kuna ratiba ya VPL leo Alhamisi, Kagera Sugar atakutana na Gwambina majira ya saa 8 mchana katika dimba la Kaitaba kule mkoani Kagera. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika undani wa taarifa hizo, na nimehitimisha ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti na taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa ndani ya magazeti haya siku ya hapa leo. Jina langu naitwa Emmanuel Charles. Ndivyo ambavyo tumeweza kuhitimisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambayo imeweza kuandikwa siku ya hapa leo, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2021. Asante kwa wewe ambaye umeweza kufuatilia Kibandani ya Uhondo TV siku ya hapa leo. Asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe Uhondo TV. Kama bado hujaweza kusubscribe Uhondo TV, hakikisha una subscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika sehemu mbalimbali. Aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Fadhili Komba. Asante kwa kuweza kusimama vizuri ndani ya kamera kuweza kushikilia kabisa na magazeti ya leo kuweza kujia kwa uzuri kabisa kwa maana ya kipindi cha leo ndani ya Kibandani ya Uhondo TV. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa tuweze kutazama yapi ambayo yatakuwa yameandikwa ndani ya vichwa vya habari vya magazeti, lakini kaa karibu nasi hapa hapa Uhondo TV uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti za ulimwengu.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba